Tuko live, tuko live tayari.
Haya, leta habari.
Wapendwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Biblia ya Dunia, ninawakaribisha katika kipindi hiki ambacho tumeweza kuzungumza pamoja na mwenzangu anaitwa Filipo, ako Tanzania katika sehemu inaitwa Mwanza. Ni mwana mwenzangu, lakini katika suala hili la somo hili Mungu wa Biblia, tunataka tuweze kufundisha zote kwa pamoja, na kama kuna mahali tunaweza rekebishana, tuweze kurekebishana kama majembe katika shamba la Mungu. Somo hili limezua mjadala, na huu mjadala kama vile nilivyosema asubuhi, mjadala huu hautaisha kama hatutaelewana, mjadala hautaisha, lakini kama tutafikia uelewano, mjadala fika mwisho. Kwa hivyo ya leo ni kuhusu nani Mungu wa Biblia. Ulizwa Mungu wa Biblia ni nani, unaweza kueleza kuwa Mungu wa Biblia ni nani? Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Kwa hivyo ninaomba tuweze kuomba, alafu nimpe mtumishi wa Mungu nafasi aweze kuwasalimia na pia kujieleza. Kutoka hapo tutaweza kuwa na fundisho hili kwa muda wa lisali moja, na hii itakuwa ni part 1. Tutakuwa na part 1, part 2, part 3. Mahali tutapofika kunahitaji kuwa na maswali, tuta part 4 ambayo itakuwa ni maswali kwa wale waliofuatilia. Kwa hivyo wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa uhai umetukirimia, na asante kwa kutuunganisha hapa pamoja na mtumishi ipo tuweze kujifundisha neno lako pamoja na wale ambao wafuatilia wakiwa na kiu ya kutaka pia na wao kufahamu. Tunaomba kwa Mtakatifu atuongoze kupitia kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwa hivyo hii nitaweza kumpea mwenzangu Filipo aweze kuwasalimia, alafu baadaye tuanze mada. Nitaweza kufundisha kwa dakika 20. Kama yeye atakuwa na jambo la kusema atachukua dakika 20. Kutoka hapo tutaweza kuwa na dakika kadhaa za kila mtu kujibu mwenzake hoja ambaye ameona inaweza kujibiwa. Alafu mwishowe tutaweza kumalizia na somo la kila mtu pande moja pande moja, alafu tumalizie. Leo hakutakuwa na maswali, leo ni kufundisha tu, alafu maswali yatakuja katika sehemu ya 4. Tutakuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Sehemu ya 4 hapo ndio kutakuwa na maswali. Kwa hivyo tuko na siku 4 ambazo kuanzia 4 tutakuwa na somo hili. Kwa hivyo tutajikakamua zote. Karibu Filipo.
Naam, shukrani sana wasikilizaji na watazamaji wetu mahala popote mnapotufuatilia na kutusikiliza. Ni wakaribishe katika mada ambayo rafiki yangu Bwana Ndacha amewaelezea, na ama kwa kujitambulisha, kama alivyosema, mimi ninaitwa Philip, niko Mwanza, na Ndacha amekuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana ambaye tumetumika naye katika harakati za kueneza neno la Mungu. Lakini basi kama ambavyo yeye mwenyewe amesema, nadhani hapa na pale tumetofautiana. Nadhani ni siku hizi za hivi karibuni tumetofautiana. Mambo mengine huko zamani tulikuwa tunaenda vizuri. Siku za hivi karibuni tumetofautiana katika fundisho la msingi sana ambalo ndilo fundisho muhimu kuhusu kumfahamu Mungu. Unajua Yesu alisema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Sasa kama tunatofautiana kwenye mada ambayo ni ya msingi namna hii, kuna haja ya kukaa pamoja na kuangalia kwa nini tunatofautiana. Na tunaomba Mungu kwamba Ibilisi asitutenganishe kiasi hicho, kiasi cha kuafifisha huduma. Basi Roho wa Mungu aingilie kati katika mada za leo, na wasikilizaji wetu endeleeni kuomba na Kuombea sana somo hili tunapoendelea kujifunza kwa pamoja. Karibu sana Bwana Ndacha.
Haya, asante sana, asante sana. Pia mimi naomba Mungu atujalie tuweze kuelewana katika somo hili. Hili ni somo la msingi sana ambalo limetutofautisha kwa wakati huu ambao tunaenda kumaliza safari, na si kwa sababu ya kudharau ama kuwa kichwa ngumu, bali ni kwa sababu ya kuendelea kusoma na kusoma. Tunapata ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaendelea kufunua, na inawezekana pia mtu anaweza kuwa ameenda makosa, anaweza kukubali kurekebishwa. Kwa hivyo kila mtu aweze kuwa ako tayari kujifundisha kupitia Mungu. Kwa hivyo mimi siko hapa nikiwa ninajipiga kifua ya kwamba ninajua kila kitu. Niko tayari kusikiliza mwenzangu ana nini, na kutoka hapo ninaweza kurekebisha kile ambacho nimekielewa makosa. Kwa hivyo ninaweza kutega saa hapa, nitachukua dakika hii niweze kuelezea namna ambavyo ninavyoelewa kuhusu Mungu wa Biblia, na kama sikiliza nimeenda kinyume na Biblia, basi niko tayari kuhojiwa, niko tayari kurekebishwa. Kwanza lazima tujiulize ya kwamba Biblia inafundishaje kuhusu Mungu. Hilo ni swali la muhimu. Biblia inafundishaje kuhusu Mungu? Kwa sababu kuna imani nyingi miongoni mwa Wakristo, imani nyingi miongoni mwa Wakristo, na tunakuja katika utaabuzi kumuhusu Mungu, unapata ya kwamba imani zingine wana utaabuzi wa Mungu mbaya na utaabuzi ambao uko na makosa. Maana kuna wengine anasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa tu Yesu. Yesu ndiye Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine. Na kuna wale ambao wanasema Mungu ni mmoja, lakini ako na nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho, huyo ni mmoja. Na kuna wale ambao wanafundisha Mungu ni mmoja tu, aliye na nafsi moja, anaitwa Baba na ako na mwanawe na pia kuna Roho wake wapa waja wake. Kwa hivyo kile ambacho mimi nitaweza kukizungumzia leo ni kile ambacho ninachokiamini, na niseme ya kwamba siwezi kuzungumzia Mungu katika uelewa wote wa 100% vile Mungu alivyo. Mungu ni mkubwa, na vile Mungu ni mkubwa hatuwezi kumuelezea 100%, haiwezekani, kwa sababu Mungu ni mkubwa na akili zetu hatuwezi kumfahamu 100%. Kile ambacho tunaweza kufanya ni kumuelewa vile amejifunua, sio anavyoelezewa na wasomi, bali anavyojifunua kwenye Biblia. Biblia inatosha kutuelezea Mungu ni nani, na Biblia itaweza kumuelezea Mungu alivyojifunua katika maandiko matakatifu. Ningeomba nianzie na Waefeso 4 mstari wa 6, ambayo inasema hivi: Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Andiko hilo limethibitisha kama halitaogopa maneno na likubalike vile ambavyo imesomeka, Mungu mmoja naye Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo andiko hilo limethibitisha kuwa Mungu ni mmoja tu na ni Baba, na haijasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama utatu linavyodai. Hapo andiko limesema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Haijasema Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho. Haijasema hivyo. Imesema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Hivyo mimi ninasema Mungu mmoja ni Baba. Hiyo ni pointi yangu namba. Pointi namba 2 nitaitoa katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 ambayo inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake na anaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko, na sisi kwa yeye huyo. Lakini ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, katika kipengele cha aya ya 7. Kwa hivyo kumjua Mungu mmoja na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, ujuzi huo haumo ndani ya watu wote. Ndio naona watu wengi wanasema Mungu ni Yesu tu, wengine wanasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, lakini Biblia imesema Mungu mmoja aliye Baba na Bwana mmoja Yesu Kristo. Yesu Kristo. Tunapokuja katika kitabu cha Timotheo wa 2 mstari wa 5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa pointi yangu katika Timotheo wa kwanza 2:5 ni ya kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi. Yule mpatanishi sio yeye Mungu mmoja. Kuna mpatanishi na kuna Mungu mmoja, na mpatanishi anatupatanisha sisi na huyo Mungu. Hiyo ni pointi ya maana sana kwa msikilizaji, na naomba maandiko nisiyaongezee ama niseme ili andiko lilikuwa linamaanisha hivi. Sitaweka akili zangu nikisema linamaanisha. Kile ambaye ningetaka ni kuacha maandiko yajieleze, kwa maana yanatosha kujieleza maandiko. Katika Malaki 2 mstari wa 10 nasema hivi: je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Kwa hivyo Mungu wetu ni mmoja, na huyo Mungu wetu ni mmoja, anaitwa Baba. Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi kuomba, aliwafundisha akawaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, sio baba zetu mlio mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Naye mke anasema sisi zote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Kile ambaye ningetaka wasikilizaji wawe leo, sitamzungumzia Yesu wala sitazungumzia uungu wa Yesu wala sitazungumzia Roho Mtakatifu. Leo kwanza nizungumzia Mungu wa Biblia ni nani? God of the Bible. Mungu wa Biblia ni nani? Kesho katika sehemu ya pili ya kumzungumzia Yesu ni nani. Maandiko yanamuita Yesu Mungu na maandiko yanamuita Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo kesho nitaweza kumzungumzia Yesu, lakini leo naomba nimzungumzie Mungu peke yake ambaye ndiye Mungu wa Biblia. Katika Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 4 hadi 5 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo andiko hilo linasema Mungu wetu ni mmoja tu, na Israeli ni hivyo, na waliambiwa waamini ni mmoja tu. Na Yesu alipokuja alitumia andiko hilo baada ya yeye kuulizwa swali na mmojawapo wa waandishi katika Marko 12:28 30 hadi 32. Na mmojawapo wa waandishi akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu mmoja, wala hakuna Mungu mwingine ila yeye. Kwa hiyo Mungu mmoja tu ambaye Yesu alifundisha ndiye huyo huyo ambaye ninayemzungumzia. Maandiko yanamfundisha ya kwamba huyo ndiye Mungu mmoja tu wa Biblia. Sasa nikija katika Yakobo 2 mstari wa 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa hivyo haya maandiko ninayoyatoa ni ya kuonyesha Mungu ni mmoja, Mungu si utatu, Mungu ni mmoja. Sasa tukija katika sehemu ya pili, ndio tutakuja tuone kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati Biblia inafundisha Mungu ni mmoja, kwa sababu Yesu si baba. Kwa hivyo tukisema Mungu ni mmoja tu hivi, lazima huyo Mungu tumjue kwa sababu ya uokovu wetu, namjua kwa sababu ya uokovu wetu. Paulo anapozungumzia habari za huyu Mungu mmoja katika Warumi 3 mstari wa 30 anasema kama kwa kweli Mungu ni mmoja, atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Kwa hivyo Paulo naye anamzungumzia Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Hatuna Mungu wawili na hatuna Mungu watatu na hatuna Mungu wa nne. Tuko na Mungu mmoja peke yake. Maandiko yanafundisha hiyo Mungu mmoja, na huyo mmoja ana majina ambayo Biblia inamuita Mungu wa pekee wa kweli, ama inamuita Mungu Mwenyezi, ama inamuita Mola aliye peke yake. Zingatia hayo maneno matatu: Mungu Mwenyezi, Mola aliye peke yake, Mungu aliye pekee wa kweli. Haya matatu Yesu hawezi kuyatumia. Yesu anatumia tu jina ambalo linaandikwa na ukilisoma katika Greek liko na spelling zake Mungu. Kwa hivyo sitazungumzia hiyo leo, nataka nizungumzie Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake, na niweze kuzungumzia Mungu Mwenyezi. Katika Yohana 17 mstari wa 3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona, kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu Kristo. Yesu Kristo sio yeye Mungu wa pekee wa kweli, maana tumjue Mungu wa pekee wa kweli na tumjue Yesu Kristo. Ndio nikasema nitamzungumzia huyu kwanza. Mungu wa pekee kweli ndiyo ninayemzungumzia, ni mmoja. Kesho Mungu akipenda nitaweza kuzungumzia habari za Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo nani? Maana kuna watu wanasema hawa watu wanasema Yesu si Mungu. Mimi sijawahi kusema Yesu si Mungu. Kuna siku nimewahi kufundisha Yesu si Mungu, na wale ambao wanasema hivyo wakome, kwa sababu watakuwa wananishuhudia uongo. Kile ambacho ningetaka ni watu wanisikilize nikifundisha uungu wa Yesu kesho. Leo ninafundisha Yesu yeye sio Mungu wa pekee wa kweli, sio yeye Mungu Mwenyezi, na yeye siye Mola aliye peke yake. Sasa ningetaka niweze kusoma kitabu Yuda 1, Yuda 1 mstari wa 4. Kwa maana kuna watu walioiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, badilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, Nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona eh? Humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ninamzungumzia huyo aliye peke yake Mola, ambaye Biblia inasema anaitwa Baba. Anaitwa Baba. Sasa ningetaka niweze kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 hadi 24. Hili fundisho limewafanya watu wengi kuwa wapiga Kristo wakidhani ya kwamba wanahubiri, lakini kwa sababu ya vile ambavyo watu wamegeuziwa Mungu wakakosa kufundisha kile ambacho Biblia inafundisha, wakageuziwa. Sasa na usipochunga utaweza kudhani ya kwamba wanafundisha kwa sababu wanaunganisha maandiko kama bogi. Bogi ni ile inaunganisha makonteina. Sasa kuna watu wanaunganisha maandiko kama hiyo makonteina. Anafuruga, anafuruga, anakuwekea Mungu watatu, anakuambia hao Mungu watatu ndio Mungu mmoja. Sasa ningetaka niweze kusoma kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 hadi 24. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpiga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye na hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likaa ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Kwa hivyo Baba, Biblia inasema Mungu mmoja aliye Baba. Kwa hivyo kuna mwanawe ambaye ni Yesu ambaye sitamzungumzia leo. Kile ningetaka niweze kusema ni ya kwamba katika kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 8, Mungu aliye wa pekee wa kweli anapomzungumzia mwanawe ana Mungu. Na mstari wa 9, Mungu aliye pekee wa kweli amemtia Yesu. Maana anasema Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo hakuna andiko linalosema Yesu Mungu wa Baba, lakini andiko Baba ni Mungu wa Yesu, lakini maandiko yana Yesu Mungu. Hiyo kwanza mtu asisahau. Kusema Yesu si Mungu, hiyo itakuwa ni kupinga maandiko. Lakini Yesu anapoitwa Mungu kuna maana yake, na hatuna wawili, hatuna Mungu watatu, tuna Mungu mmoja tu. Lakini kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati Mungu ni mmoja? Hilo swali litajibika kesho. Leo tunazungumzia Mungu ni mmoja tu. Sasa Yesu katika Yohana 6 mstari wa 27, nimebakisha dakika 3. Yesu anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Yani Mungu. Hivyo Yesu anafundisha Mungu ni nafsi moja ambaye ni Baba. Yesu anasema ametiwa muhuri Baba yake, alafu anasema yani Mungu. Mungu wa pekee wa kweli alimtia Yesu mafuta. Katika Warumi 1 mstari wa 7, Paulo anasema neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu. Kwa hivyo Paulo anasema neema inatoka kwa Mungu yetu na inatoka bado kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kitu ya kuzingatia sana. Katika Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3 anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa rehema, Mungu yote.
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba Mungu wa faraja yote. Ndio Paulo katika Wagalatia 1 mstari wake wa kwanza anasema, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyefufua kutoka kwa wafu. Hapo imesema Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua. Kwa hivyo Biblia inapofundisha Mungu mmoja, inafundisha ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mmoja ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tutakuja kujibu kesho ni kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati yeye si Mungu wa pekee wa kweli. Ninapoenda kumalizia, ningetaka niweze kusoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 10. Inasema, na kila ulimi ukiri ya Yesu ni Kristo, Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ninamaliza Kolosai 1 mstari wa 3 inasema, tumshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. Hiyo ndio aya yangu ya mwisho. Tumshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kwa sababu ni mzaliwa wake anakuwa na asili yake, na hiyo ndio nitaiweza kuizungumzia kesho. Leo sitaki nichanganye na mada hiyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ninavyoelewa Mungu wa Biblia. Niweze kumalizia hapo, nimetumia dakika 20 na sekunde 40. Kwa hivyo ningeomba nimuulize mtumishi Filipo kama yeye ana jambo la kusema. Karibu.
Naam, shukrani sana Bwana Ndacha, nimekusikiliza sana tena kwa makini kabisa. Mada yako hii ambayo umeipa kichwa kinachosema ya kwamba Biblia inatufundishaje kuhusu Mungu au Mungu wa Biblia ni yupi hasa, tunawezaje kumfahamu Mungu wa Biblia? Kitu ambacho nimepata katika mazungumzo yako Bwana Ndacha ni kwamba mkazo wako mkubwa ni kwamba Mungu ni mmoja. Sasa ukaanza tu kudadavua hizo sifa za huyo Mungu mmoja, ya kwamba yeye ni Baba lakini ni wa pekee, na Baba huu unaweka ya kwamba ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Japokuwa katika mada hii umekuwa ukigusagusa habari za Yesu na katika maongezi yako ulisema tusigusie habari za Yesu, japokuwa umedonoa donoa ukijitetea ya kwamba wewe hujasema kwamba Yesu sio Mungu, unakubali Yesu ni Mungu, isipokuwa hoja ya msingi ni kwamba ni Mungu wa namna gani au Mungu kivipi. Sasa na mimi nisiende huko, nije tu katika mada hii uliyofundisha. Pointi yako kubwa ni kwamba wewe unaamini katika Mungu mmoja mmoja peke yake, na umetoa aya hapa zinazokuthibitishia ya kwamba wewe unaamini kwamba yupo Mungu mmoja, na ni katika Waefeso nasema Mungu mmoja naye ni Baba. Kwa hiyo ni mmoja halafu ni Baba. Sasa kitu kimoja Ndacha ambacho mimi nataka ufahamu ni kwamba tunapozungumza ya kwamba Mungu ni mmoja, ama Biblia inaposema Mungu ni mmoja, tusiweke yale mawazo ya kibinadamu. Yaani unajua kibinadamu moja tunanyosha kidole hivi, kama ndugu zetu fulani wananyosha kidole wanasema Mungu ni mmoja, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu hii ndio moja.
Unaona? Na lakini tunapokuja kwa mtazamo wa Biblia na ufunuo mzima wa Biblia, tunagundua kwamba moja ya binadamu sio moja ya Mungu. Na kwa kweli Mungu atusamehe sana, tunajadili mada nzito na ni nyeti sana kiasi kwamba kwa mujibu wa Ellen G. White ni kwamba tunapoingia katika mada hii tuvue viatu vyetu. Kuvua viatu vyetu ni nini? Mafikara yetu ya kibinadamu tuyaondoe, turuhusu tu neno la Mungu lijidhihirishe. Sasa pointi hapa ni kutafuta huo umoja wa Mungu ukoje. Kiukweli Biblia mwanzo kabisa katika karatasi za kwanza inajifunua, inatuelezea kuhusiana na umoja wa Mungu ama huyo Mungu yukoje. Usoma katika kitabu cha Mwanzo. Kwa nini tuhangaike kwenda mbali kote huko? Mwanzo tu, kitabu cha Mwanzo kinaelezea yani Mungu yukoje. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tayari hapa imeshataja, imeshajidhihirisha ya kwamba Mungu ni mmoja, kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu mmoja, ni nafsi moja hii hapa. Kwa hiyo hapa tayari inaendana na mawazo yako Bwana Ndacha, ama uelewa wako ya kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Lakini twende ndani zaidi katika kitabu cha Mwanzo kugundua kwamba huu umoja wa Mungu ni umoja kama sisi tunavyofahamu au ni umoja wa namna gani? Aya ya pili nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa kuna entity nyingine inatajwa, roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Sasa ukienda katika aya ya tatu, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru. Sasa nasema kutumia neno Mungu akasema, ina maana anaposema linatoka neno. Kwa hiyo huu ndio umoja wa Mungu kwa pamoja, yani kwamba Mungu ana roho wake, lakini pia ana neno lake. Ukienda katika aya ya 26, Biblia inasema Mungu ni mmoja, kama ambavyo wewe umesema ya kwamba Mungu ni mmoja, akasema ni Mungu mmoja anasema. Sawa kabisa na jinsi unavyoamini wewe ya kwamba Mungu ni mmoja. Lakini sentensi inayofuata inafafanua huo umoja ukoje. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kumbe hapa tunachopata clue au concept inayojitokeza hapa ni kwamba umoja huu wa Mungu si umoja kama tunavyofahamu. Umoja wa Mungu ni entities, tunasema personalities ziko pamoja hapa, na kwa pamoja zinasema tufanye mtu kwa mfano. Kwa sababu anaposema tufanye, Mungu ni mmoja, tufanye, ina maana hii ni sentensi ikiashiria kwamba ni wingi hapa. Kwa hiyo umoja wa Mungu sio umoja wa kibinadamu, ni umoja katika hali ya wingi. Sasa wingi huu ni upi? Wingi huu ni upi? Wingi ni ule uliotajwa kule juu ya kwamba yupo Mungu mwenyewe, yupo Roho wake, lakini lipo neno lake. Sasa hoja ya msingi hapa itakuwa ni kuangalia kwamba huyu Mungu, Roho wake na neno lake, hizi ni nafsi zilizo hai. Katika kitabu tuanze moja baada ya nyingine. Tuanze moja baada ya nyingine, ya kwamba roho hii, roho ni kitu gani? Ni nafsi ama ni kitu gani? Kitabu cha Isaya 63 nadhani. Niangalia hapo kitabu cha Isaya.
Isaya sura ya 63. Isaya sura ya 63 inasema hivi, ndipo aya 11, ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia katikati yao Roho yake Mtakatifu? 12, aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu kwa ngoja nirudi aya ya 10. Aya ya 10 ndio nilikuwa naizingatia sana. Aya ya 10, 63 aya ya 10. Lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Hii kumbe kuna Roho Mtakatifu, alafu wana wa Israeli walikuwa kiasi, huyu Roho Mtakatifu anahuzunika. Anapohuzunika, kitendo cha kuhuzunika ni kitendo cha nafsi iliyo hai. Hauwezi ukaona jiwe limehuzunika, upepo umehuzunika, ama nguvu tu kama umeme imehuzunika. Kitendo cha kuhuzunika kinafanywa na nafsi iliyo hai. Kwa hiyo hii ambayo tumeiona kwamba Mungu Roho wake alikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji wakati wa uumbaji, hii ni nafsi iliyo hai. Hoja msingi itakuja sasa ni je, neno nalo ni nafsi iliyo hai? Neno nalo ni nafsi iliyo hai. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya ya 12. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya ya 12. Waebrania sura ya 4 aya ya 12. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai. Aha, kwa hiyo kumbe neno la Mungu liko hai, sio tu kitu, yani kama neno langu hapa tunaongea, ninatamka maneno yanatoka, hayajulikani, hayaonekani. Ni neno lililo hai, la Mungu liko hai, sio kama la mwanadamu. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa tukirudi katika kitabu cha Mwanzo sasa, tuanze baada ya kuelewa hapo kwamba katika kitabu cha Mwanzo tumeona kwamba Mungu alipokuwa anaumba alikuwepo Roho wake Mtakatifu, lakini lilikuwepo neno lake, na tumekwisha kuona kwa mujibu wa Biblia ni kwamba neno la Mungu liko hai, Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo ndio maana kuna mjadala hapa katika uumbaji wa mwanadamu. Katika uumbaji wa mwanadamu, Mwanzo sura ya 1 aya 26, Mungu akasema na tufanye. Ina maana kumbe ni Mungu mmoja, hizi nafsi tatu hizi ni Mungu mmoja, lakini ni nafsi, ni entity zinazojitegemea kama ambavyo tumeona ni nafsi ambayo yenye utambuzi, yenye kuelewa, isiyokuwa na kufungamana na nyingine. Hii ndio Mungu alivyojidhihirisha, na sisi tunamkubali kama alivyojidhihirisha, tunamkubali kama alivyojidhihirisha. Na ndio maana kwa kulitambua hili Yohana akimwelezea Yesu, anamfunua Yesu vizuri, anaeleza katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza na hadi ya tatu, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini tumekuja kuona kwamba huyo neno ni nafsi iliyo hai, ni entity iliyo hai. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo sasa ninakubaliana na wewe Bwana Ndacha ya kwamba Mungu ni mmoja, hiyo haina shaka kabisa. Lakini sasa hoja inakuja kwamba huo umoja ni wa namna gani? Umoja wa Mungu sio wa kunyosha kidole hivi kusema moja. Unaona bwana? Umoja wa Mungu ni nafsi tatu kama tulivyoziona zinashirikiana katika uumbaji, lakini nafsi tatu hizi ni hai, ni separate entity zenye utambuzi kabisa. Kama nafsi inaweza kuhuzunika, inaweza kusikitishwa, basi ni nafsi iliyo hai. Na kadhalika pia ukiangalia kuonyesha kwamba kama Roho Mtakatifu aliyetajwa alikuwepo katika uumbaji ni nafsi. Kitabu cha Yohana nani, kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi kinaonyesha kwamba huyu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi pia. Kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ya 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Ina maana ya kwamba Roho anatuombea kwa kuugua kusikotamkika, anaomba. Yani ni nafsi inayoweza kuomba kwa Mungu. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, Mungu ni mmoja, lakini natofautiana na wewe katika uelewa wa huo umoja wa Mungu. Kwa mujibu wa Biblia, umoja wa Mungu ni umoja katika nafsi tatu zilizo hai, separate entities zilizo hai, zinazojitegemea kabisa bila kuwa na kutegemea mwingine. Sasa kuna hoja umeizungumzia ambayo inahitaji ufafanuzi sana, ambayo uliongea na nadhani katika mada yako, katika mazungumzo yote umekuwa ukigusia sana kwamba Mungu, huyu Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Tena ukasema ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja nimekuwa nikizinakili hapa aya ambazo ulizitoa. Anasema hivi, umenukuru aya hapa, nataka nizi dada vizuri. Katika kitabu cha, umesema kitabu cha Yuda 1:4, pointi yako ya mkazo hapa ilikuwa nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yupo Mola alafu yupo Bwana Yesu Kristo. Oho. Lakini pointi ya nyingine ukasema kila amkanaye mwana hana baba, amkirie mwana anaye baba. Yohana 2 aya ya 23. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umekibebelea sana ya kwamba Mungu huyu ni mmoja, lakini sifa yake anaitwa Baba, yeye ni Baba. Sasa tuangalie kwa nini Biblia inamuita Mungu ni Baba. Ni Baba kwa muktadha upi? Kwa mantiki ipi? Kwa nini Mungu awe Baba? Sisi wenyewe, ukanukuru kitabu cha nadhani Mathayo sura ya 6 pale ambapo Yesu alitufundisha kuomba akisema, kila msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Tumwadresi Mungu kama Baba yetu. Kwa nini Mungu ni baba yetu? Ni kwa namna gani Mungu ni baba yetu? Biblia imeweka wazi kabisa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya sura ya kwanza kuanzia aya ya 11 na 12, Biblia inasema alikuja kwake, bali walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Ina maana ya kwamba kumbe sisi kupitia mpango wa ukombozi, kupitia kuja Yesu Kristo kama mwokozi wetu, ametuwezesha kurudishwa na kufanywa katika familia ya mbinguni na sasa tunaitwa wana wa Mungu, na Yesu ni ndugu yetu. Yesu ni ndugu yetu na sisi tu wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mpango wa mkombozi. Ni nini kilichofanya tuitwe wana wa Mungu? Ni wakati gani tulifanikiwa kuitwa wana wa Mungu? Ni pale Yesu, yani Neno, alipofanyika mwili. Yohana anasema, Yohana sura ya kwanza aya 4 anasema, naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo kufanyika kwa neno kuwa mwili Kuliwezesha sisi tuwe wana wa Mungu. Na kiukweli maandiko matakatifu mahala fulani yanatuambia ya kwamba sisi tumezaliwa kwa wana wa Mungu kupitia neno. Kwa kupenda kwake alituzaa sisi, katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, yaani neno alipofanyika mwili sisi tukaweza kuzaliwa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hii sifa ya kuwa baba ina kipindi chake. Kumbuka kwamba Mungu alianza kuumba huko malaika zamani sana huko, kabla mwanadamu hajakuwepo. Mpango wa ukombozi haujakuwepo bila mwanadamu. Yesu amekuwa mwana wa Mungu kutokana na mpango wa ukombozi. Kwa hiyo ina maana bila sisi kuumbwa na tukaanguka dhambini, Mungu asingekuwa baba. Yani amekuwa baba sisi tumeanguka dhambini, ndio maana kuna ubaba.
Dakika zako kwisha. Dakika zimeisha.
Zimeisha, si nilianza na dakika 50.
Si ni sawa?
Lakini basi nadhani pointi yangu imeeleweka na Bwana akubariki sana Bwana Ndacha. Nadhani labda kama una cha kuongeza hapo, sijui kuna
Sasa tulikuwa tunatakikana tuende dakika zingine 15 15, alafu ndio tufungie hapo kipengele cha kwanza, alafu kesho tutafanya kipengele cha tatu, cha pili na kipengele cha tatu, alafu ndio wasikilizaji tuwape nafasi ya kuuliza maswali. Kipengele cha nne kitakuwa ni cha maswali. Sasa mimi nitachukua dakika 15 kuangalia hoja zako ambazo umezitumia.
Sawa.
Kama ziko sawa nitakubaliana nazo, lakini kama ziko hoja ambazo zinahitajika kuhojiwa nitakuhoji katika hoja zangu. Kwanza, kitu cha kwanza mimi nimeelezea ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, wala si Baba, Mwana na Roho, maana andiko kama hilo kwa Biblia hakuna. Lakini nimeona umeweza kusoma kitabu cha Mwanzo na ukauganisha roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya maji, na Mungu akasema ile neno tamko hilo ni hai na ni hai. Lakini kile ambacho ninakuhoji ni ya kwamba katika hiyo Mwanzo 2 inasema ni roho ya Mungu ilikuwa imetulia. Kwa hivyo hiyo roho ya Mungu, ukisikia roho ya Mungu ina maana kuna Mungu na hiyo yake belong to God. Kwa hivyo kuna God na kuna roho yake iliyokuwa imetulia juu ya maji, neno lake Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna neno lake. Sasa wewe unaweka Mungu alafu weke neno lake mwingine, alafu weke roho yake Mungu mwingine. Hapo katika kitabu cha Mwanzo hayo maneno hakuna. Hayo ni maneno umeweka. Kile ambacho umefanya ni vile umeweka kitabu cha Mwanzo 1:26 ikatumika wingi. Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Wewe bado ukaweka tafsiri, ukaunga tafsiri, ukasema Baba, Mwana na Roho. Haukutoa andiko likasema hivyo. Wewe umeuganisha tu hapo hapo na ukaigiza maneno yakaigiana hapo, ukasema si unaona Mungu ni si moja hivi, ni tatu zinakuwa moja. Maneno ni mimi sijayaona kwa Biblia, lakini ambacho ningetaka nikwambie leo, sitaweza kutumia roho ya unabii, lakini roho ya unabii iko wazi ya kwamba Mungu alimwambia mwanawe, lakini ningetaka nitumie Biblia katika Yohana 17 mstari wa 5. Nasema katika Yohana 17:5, anasema katika Yohana 17 mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwako, Baba alikuwa pamoja na mwanawe. Kwa hivyo Mungu alimwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Naona Wakolosai 1:15 inasema mwana wa Mungu ana sura ya Mungu. Wakorintho wa pili 4:4 inasema mwana wa Mungu ana sura ya Mungu. Kwa Kwa hivyo hakuna mwingine aliyekuweko wakati wa uumbaji isipokuwa Mungu alimwambia mwanawe. Nikija katika roho, wewe sikutaka kwanza tuingie katika mada ya roho ni nani ama ni nini ama mwana wa Mungu ni nani. Hiyo si nilikuwa nimeondokea, maana kuna mada yake iko mbele, lakini kwa sababu umeiguza, nikitaka nikwambie Paulo anaelezea kuhusu roho ya Mungu. Roho ya Mungu, kwanza sio Mungu roho, ni roho ya Mungu. Paulo anapozungumzia kuhusu roho katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 hadi 1 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya damu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna fahamuye ila roho wa Mungu. Hivyo Mungu Paulo amefananisha roho ya binadamu akasema hivyo hivyo na roho ya Mungu. Nebukadneza wakati alipoota ndoto katika Danieli 2 mstari wa 3 anasema roho yake ikafadhaika. Hawezi kuniambia ni Nebukadneza kengine kalifadhaika. Roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza yeye. Kwa hivyo roho ya Nebukadneza ikifadhaika ni Nebukadneza amefadhaika. Roho ya Mungu ikifadhaika ni Mungu mwenyewe amefadhaika. Kwa hivyo pale katika uumbaji Mungu alikuwa pamoja na mwanawe, akamwambia mwanawe tuumbe mtu wa mfano wetu. Kwa hivyo katika mwanzo hakuna utatu, na katika mwanzo Mungu watatu. Katika mwanzo kuna Mungu mmoja aliyemwambia mwanawe tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hiyo ndio hivyo ndivyo naelewa. Na katika vitabu vya roho ya unabii, ni Mwadventista Msabato, ninaamini vitabu za roho ya unabii, na ningetaka niweze kusoma kwa sababu zitaweza kuwa zimetia nguvu katika hoja zangu. Katika hoja zangu ningetaka niweze kunukuu hizo nukuu. Nitasoma nukuu mbili. Ya kwanza ni katika Ellen G. White, The Spirit of Prophecy, Volume 1, page 24, paragraph 1 na paragraph 2. Anasema Baba na Mwana walijiigiza katika kazi yenye nguvu ya ajabu waliokuwa wamedhamiria kuumba dunia. Na sasa Mungu alimwambia mwana wake, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukifundisha ndugu yangu Filipo kinyume na huyu roho aliyeongoza White, utakuwa umefundisha kinyume na ukweli. Naomba nikuongezee ingine katika kitabu cha Ellen G. White ambaye kinaitwa Spiritual Gift 43 page 33. Anasema baada ya nchi kuwa imeumbwa na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza lengo lao ambalo lilikuwa limepangwa kabla kuanguka kwa Shetani la kumfanya kwa mfano wao wenyewe. Walijiigiza pamoja katika uumbaji wa nchi na kila kitu kilicho hai juu yake. Na sasa Mungu akaa kwa mwana wake na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mnapoweka Mungu watatu, mimi nashangaa kwa sababu maandiko haya yanaitakuwa yanasomwa na Wasabato ambayo hayana utatu ndani yake. Mungu mwambia mwana wake tufanye mtu kwa mfano wetu. Hakuna kitu nimeongeza, iko tu hivyo. Sasa ninaomba niweze kuingia katika sehemu nyingine ya kuonyesha ya kwamba Mungu si utatu. Mungu si utatu. Mungu ni mmoja tu hivi yangu, na Yesu anapoitwa Mungu ni kwa sababu amezaa Mungu, ambaye hiyo najua tutaongea kesho ione kama Yesu alizaliwa na Mungu ama hakuzaliwa na Mungu. Maana uungu wake amerithi, Baba hajarithi uungu. Yesu mamlaka yake amepewa. Yesu anasema siwezi kufanya neno lolote, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Sasa ninataka tuweze kusoma kitabu cha Danieli 9 mstari wake, Danieli mstari wake wa 9. Danieli alipokuwa katika roho alimuona Mungu. Hakuona utatu, aliona Mungu ambaye ni wa pekee wa kweli. Anasema hivi: natazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja wa siku ameketi. Yake yalikuwa meupe kama theluji, na kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Unaona eh? Kwa hivyo kuna yule anaitwa mzee wa siku amekaa kwa kiti. Alafu katika mstari wa 13 anasema, na nikaona katika ya usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, ambaye ni mfano wa mwanadamu si mwingine bali ni Kristo mwana wa Mungu. Akamkaribia huyo mzee wa siku, ndiye Mungu wa Biblia. Huyo mzee wa siku ndiye Mungu wa Biblia, ni mwanawe. Roho Mtakatifu ni roho wake, Yesu ni mwana wake. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye roho ni wake, kuna Mungu ambaye Yesu ni mwanawe. Sasa mimi nikisema leo wana utatu wanasema Mungu ni nafsi tatu. Sasa huyu Mungu ambaye ni nafsi alimtuma mwanawe yupi? Kwa sababu ya pili ndiye mwana, na sasa hakuwa Mungu bila nafsi hizo tatu. Sasa huyu Mungu ambaye ni nafsi tatu alituma mwanawe yupi? Si unaona inachanganya hata fikira. Ni fundisho ambalo Wakatoliki wanasema ni fumbo, hata wao hawaelewi. Na mimi hata nashangaa kwa sababu hata kiongozi wa SDA ambaye ako kule General Conference anaitwa Ted Wilson, hata yeye alihojiwa kuhusu mada hii akasema, mimi sikuelezea kwa sababu hii ni fumbo na tunaamini kwa imani. Sasa mimi nikiona Filipo ukielezea kitu ambaye hata Ted Wilson anasema ni fumbo, unaona eh? Lakini Mungu si fumbo. Mungu si fumbo, maana kama angekuwa fumbo Yesu angesema tumjue Mungu wa pekee wa kweli na tumjue Yesu. Kwa hivyo kile ambaye tunahitajika kujua Filipo, kujua Mungu wa pekee wa kweli na tumjue Yesu. Sasa wewe unachukua Yesu tena unamuigiza huko ndani, anakuwa huko ndani pekee wa kweli. Sasa si unaona hiyo nafsi ya Yesu imepotea? Lazima kuna Mungu wa pekee wa kweli na ukiri kuna Yesu. Sasa hapa kwa Yesu sasa akiwa ana nafsi yake inayojitegemea, ndio tunaulizwa, maandiko yanasema ni mwana mzaliwa pekee wa Baba. Na sasa kiukweli ni Mungu, kiukweli ni Mungu kwa kutokuwa na ukomo, lakini si katika nafsi. Ukimweka Yesu kuwa Mungu katika nafsi, una nafsi ya Mungu, kwa sababu nafsi ya Mungu si mbili, si tatu, nafsi ya Mungu ni moja. Lakini Yesu tukimpea uungu, kwa sababu akiwa na Mungu, basi anabaki na uungu katika mwili, lakini katika nafsi anabaki mwana wa Mungu milele zote. Na hajazaliwa jana na juzi, amezaliwa milele ambao dunia ilikuwa haijaumbwa. Sasa tutakuja kuizungumzia siku ya kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo maana hao watamuona Mungu. Yesu anazungumza akiwa wanamuona, lakini anawaelezea watamuona Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye walikuwa hawajaona na Yesu anawaambia watamuona ni nani? Ni utatu? Hapana, ni Mungu aliye na nafsi moja. Katika Ufunuo 1 mstari 7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hivyo kabla Yesu hajaja ulimwenguni alikuwa tayari mwana wa Mungu na alizaliwa na Mungu zamani huko. Kwa hivyo sisi tutakapomuona Yesu mawinguni akija, kitabu cha Wathesalonike 1:10 inasema tunatazamia mwanawe kutoka mbinguni, tunamtazamia mwanawe kutoka mbinguni. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu milele zote, na kuna Mungu ambaye Yesu ni mwanawe. Kuna Mungu ambaye Yesu ni mwanawe. Kwa hivyo Filipo, mimi ningetaka nikuombe jambo moja. Inaweza pengine haujaweza kulisoma somo kabisa, ama sijui nimekosea upande gani. Nikiona kunifuata uniambie andiko hili umelitoa si hivyo, hata hiyo nukuu nimetoa niambie sio hivyo, ni hivi. Hiyo naona kama nitakuwa nimeshawishika angalau, lakini kuniunganishia maandiko ati roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, unasema sasa wacha tuangalie kama roho ni nafsi. Nani alikuwa amekataa? Ati wacha tuangalie neno kama ni nani alikataa neno? Hata akiwa nafsi anakuwa mwana wa Mungu. Ndio unaona katika ile Yohana 1:1 ulioitoa anasema Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo Yesu anapoitwa Mungu, anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, lakini andiko lenyewe linasema kuwa kwa Mungu. Sasa ukisoma Waibrania 1 mstari wa 9 ndio itakwambia hakuwa kwa Mungu mwenzake, alikuwa kwa Mungu wake. Maana Waibrania 1:9 inasema Mungu wako amekutia mafuta. Sasa mimi ningeomba wewe uniambie huyu Mungu aliye na Mungu wake ni nani? Na kwa nini awe na Mungu wake? Ni Yesu. Yesu Mungu wake kwa sababu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya uungu. Kwa hivyo anakuwa mwana wa Mungu milele zote akiwa na asili ya kiungu. Na ndio unaona katika Wakolosai anasema Mungu ya kwamba ilimpendeza Mungu uungu wote ukae ndani ya Kristo. Kwa hivyo Yesu ana uungu wote, lakini ilimpendeza Mungu uungu huo ukae ndani ya Kristo. Kwa hivyo kitu ambayo watu korogeka ni kusikia maandiko yanamuita Yesu Mungu, maandiko yanasema Yesu, Biblia inasema ni mmoja. Sasa wanaunganisha, wanasema si unaona Mungu, na kwa sababu Yesu ni Mungu, alafu wanaunganisha Roho ni Mungu, Baba ni Mungu, kwa hivyo Mungu ni watatu. Hakuna andiko kama hiyo kwa Biblia. Ndio unaona katika Ufunuo wa Yohana 5 tunaona kuna mtu ambaye amekalia kiti cha enzi na kuna wale wanasema atakayefungua kitabu hiki ambaye ana mkono. Mwana-kondoo aliyechinjwa ndiye alikuwa na uwezo wa kufungua kitabu ambacho kilikuwa kwa yule aliyekuwa amekaa kwa kiti. Yule aliyekaa kwa kiti ni Mungu, huyu mwana-kondoo ni Yesu, ni mwanawe, na ndiye ana uwezo wa kukifungua kwa sababu ameshinda. Dakika zangu nafikiri zimeisha, siwezi kutoa andiko lingine. Nimetumia dakika 14 na sekunde 52. Muda wako sasa.
Shukrani sana. Nadhani ni kama vile tunaelewana, isipokuwa labda tunaweza tukawa tunazungumza kitu kimoja, isipokuwa uelewa ndio ukawa tofauti. Ni kweli leo tulikuwa tunaangalia tu tumjue huyu Mungu yukoje. Na hakuna mahala nadhani mimi nilivyokuwa nimefundisha nikasema kuna Mungu Roho Mtakatifu, sijui kuna Mungu Mwana. Hayo mambo kama ulivyosema yalikuwa ya siku za usoni, lakini basi nijaribu kuyapitia maneno kadhaa ambayo umeyasema hapa. Cha kwanza unadai ya kwamba huyu Yesu ni Mungu gani ambaye na yeye ana Mungu. Unajua hata Mungu unayemuita Mungu Baba na yeye ana Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya 8, lakini kwa habari za mwana huyo unayemsema mwana sasa, Mungu huyo Baba, kwa habari za mwana anasema hivi, kiti chako cha enzi Mungu. Yaani yule Mungu Baba anamuita Mungu Mwana pia Mungu. Kwa hiyo Mungu Baba naye ana Mungu, naye Mungu huyu ni yule mwanaye amekutia mafuta ya shangwe kupitia wenzio. Unajua huku kote kundachi ulikoanzia kwamba Mungu sijui Mungu wa Biblia ni nani, ilikuwa ni kama tu njia ya kuelekea kwenye pointi yako ya msingi, na pointi yako ya msingi imejitokeza pale ambapo unazungumza kwa habari za asili ya Yesu kwamba ni mwana kwa kuzaliwa na Mungu, alizaliwa na Mungu, kuna kipindi hakuwepo, ila kwa mahala fulani katika huko umilele usiojulikana alizaliwa na Mungu, na ukajaribu kutoa nukuru za Ellen White. Lakini Ellen White yuko wazi kwa habari hii, kwa pointi hii, wala hamung'unyi maneno. Ukiangalia nadhani nikupe quotation moja. Bahati mbaya sijaitafsiri, lakini Ellen White yuko wazi kwa pointi hiyo ambayo Umeizungumza. Kitabu ni wapi hapa quotation niilete. Sikiliza, Ellen White anasema hivi katika barua ya 309 ya 1905, Ellen White, na nitasoma na kutafsiri: "In Jesus is life and delivered. In him is life that is original." Yani katika Yesu kuna uhai ama maisha, uhai ambao ni wa asili, unborrowed, usioazima, undelivered life. In us there is streamlet from the fountain of life. In him is the fountain of life. Katika Yesu ndimo kulimo na chemichemi ya uzima. Kwa ina maana uhai wa Yesu sio wa kuazima, sio wa kukopa kutoka kwa Baba. Ellen White anaendelea kusema katika kitabu cha sana ama gazeti la Signs of the Time la Agosti 29 mwaka 1900, Ellen White anasema, in speaking of his pre-existence, katika kuongea kwa habari ya maisha yake kabla ya kuwepo hapa duniani, Kristo carries the mind back through dateless ages. Anachukua mawazo yetu katika enzi na zama zisizohesabika, zisizokuwa na tarehe. He assures that, anatuhakikishia ya kwamba there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God. Hakuna hata siku moja, hakuna hata wakati mmoja ambapo hakuwepo pamoja na Baba. Hii ikiwa na maana kwamba kwa kadiri ambavyo Mungu aliexist katika milele na milele, ndivyo Yesu alikuwepo pia. Yesu alikuwepo milele na milele. The Lord Jesus Christ, the divine Son of God, existed from eternity, a distinct person yet one with the Father. Hiyo ni kulingana na Selected Message kitabu cha kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Yesu ana muda, ana wakati alianza kuna wakati ambapo hakuwepo. Yaani hilo ni fundisho ambalo ni kinyume na roho ya unabii, kinyume hata na Biblia. Siku zote kama neno la Mungu alikuwepo, siku zote kama na anapokuwa anatamkwa kama mwana wa Mungu haimaanishi kwamba eti Mungu alimzaa au akamtoa mahala fulani kama binadamu wengine ama viumbe vingine wanavyojifungua au kuzaa. Lakini kuzaa huku ni kwa declaration. Je, Yesu Kristo katika mpango wa ukombozi, mpango wa ukombozi alipenda neno awe mwana wake kwa kusudi la kukamilisha mpango wa ukombozi. Alipokuwa ana mpango wa kuumba mwanadamu, alipurpose kwamba alidecide ya kwamba neno atakuwa mwana kwa kuzaliwa hapa duniani. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mawazo ya kwamba Yesu Kristo sio Mungu kwa sababu eti amerithi uungu kutoka sijui kwa Baba ama vipi na kadhalika. Pia hatuwezi kusema vinginevyo kwamba Roho Mtakatifu sio kitu kingine, sio divine person. Kwa hiyo Bwana Ndacha, mimi niweze tu kusema ya kwamba unapozungumza ya kwamba Mungu ni wa pekee na ni wa milele, wa pekee, haina maana ya kwamba eti yuko peke yake. Biblia inaposema kwamba Mungu ni wa pekee haimaanishi ni mmoja, yani hana associate, hana mshirika.
Haimaanishi hivyo. Wa pekee maana yake a peculiar of his own kind. Yaani haimaanishi kwamba Mungu ni mmoja, kwa hiyo sasa yuko peke yake. Wa pekee kwa maana ya kwamba katika three personality, huo ndio upekee wake, huyo ndio yani ni nini niseme peculiarity yake, a peculiar ndio maana ya kuwa pekee. Haimaanishi kwamba, unajua, tunaweza tukatafasiri neno hili literally kwamba ni yuko peke yake. Haina maana ya kwamba yuko peke yake, yuko na washirika wake, associated, the three personalities. Kwa hiyo Bwana Ndacha, mimi tu niseme ya kwamba kulingana na roho ya unabii iko wazi kabisa kwamba from eternity the Lord Jesus Christ was with his Father ama God the Father. Quotation nyingine inatoka katika nini hii hapa, ngoja nikupe quotation nyingine. Katika nini Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 264 paragraph ya kwanza anasema, in the creation of man was manifest the agency of a personal God. When God made man in his image, the human form was perfect in all its arrangement, but it was without life. Then a personal God, self-existing God, breathed into that form the breath of life. Kwa hiyo anasema kwamba ni Mungu aliye nafsi hai ambaye alipulizia ndani ya pua za mwanadamu baada ya wakati wa uumbaji, na tunajua kwamba aliyeumba mwanadamu ni Yesu Kristo, kwa sababu vitu vyote vilifanyika kwa njia ya yeye na kwa yeye. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyemuumba mwanadamu, na hii iko wazi katika sehemu hiyo anapomalizia ile unayosema kwamba through Jesus Christ a personal God created man and endowed him with intelligence and power. A personal God, yaani kupitia Yesu Kristo Mungu aliye nafsi ndipo mwanadamu aliumbwa. Kwa hiyo Ellen White anasema Christ a personal God, na anasema kwamba huyo personal God ambaye ni Christ was with his Father from the days of eternity. There was not a time, there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God. Kwa hiyo ndio maana basi sasa katika wasilisho langu la mwanzo kabisa huko nikasema ya kwamba Mungu wakati anaumba kuna personalities. Kwa hiyo mimi Mungu ninayemwamini na Mungu aliyejidhihirisha kwa Biblia, it's a one God, lakini hiyo oneness it's not as we human beings can fathom. Na kusema kwamba Mungu ni mmoja, tunanyosha kidole cha umoja. Huo umoja wa Mungu ni umoja in the three personalities which are self-existing, eternal, co-eternal, co-equal. Ndio kitu ambacho ninaweza kusijui kama nimebakizwa na dakika ngapi hapo, maana
Umebakisha dakika 2.
dakika 2. Kwa hiyo kwa kuwind up tu basi niweze kusema kwamba tunaposema Mungu wa pekee hatuna maana ya kwamba eti yuko peke yake. Mungu wa pekee maana yake ni kwamba a peculiar God ambaye hana mfano na mwingine. Na lakini pia tunaposema Mungu ni baba, ni baba katika mpango wa ukombozi ndio anafanyika kuwa baba. Ndio maana yake. Ina maana kama mwanadamu asingeasi, kama kusingekuwa na dhambi imeingia duniani, hicho kitu cha Mungu kuitwa sisi kumuita baba, Bila shaka tungekuwa tunamuita ni Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi na whatever the case. Sisi nadhani kwa dakika moja hiyo iliyosalia basi tunaweza ku wind up na tuone.
Haya, sawa. Sasa ile kitu cha kusema ni ya kwamba wasikilizaji wamefuatilia na wamekuwa wengi, wamekuwa moja na kitu wamefuata, na mada ya leo ilikuwa Mungu wa Biblia ni nani? Kesho tunazungumzia Yesu. Yesu ni nani? Sasa hapo ndio tutakuja tukie hizo vitabu za roho ya unabii zinazosema alikuwa pamoja na Baba from eternity. Sasa hizo nukuu tutaziangalia kesho kuhusu wanawake, alizaliwa lini, bla bla bla. Kwa hivyo kesho ndio tutakuja tuzungumzie hiyo. Leo tumezungumzia Mungu wa Biblia. Kesho tutamzungumzia Yesu ni nani. Alafu kesho kutwa tutazungumzia Roho Mtakatifu ni nani ama Roho Mtakatifu ni nini. Kutoka hapo tutakuwa na siku ya nne ambayo itakuwa ni maswali wasikilizaji. Sisi hatutafundisha chochote, tutawapea wasikilizaji simu, watapiga simu za maswali, alafu tutakuwa tumemaliza hilo somo. Alafu tutamuomba Mungu atujalie tunapo somo hizi isikuwe tunasoma ili tushindane, tuwe tunasoma ili tujifunze. Maana tunapokuwa majembe ya Mungu yanahitarafiana, inakuwa shetani kazi yake ni kusherehekea, kwa sababu nguvu nyingi tunazotumia kujadili hii, hizo nguvu tunahitajika kuwa tumeshikana kumshambulia shetani kule nje. Kwa hivyo tufanye hima tuweze kuelewana kwa haraka ili tuingie kwa shamba la Mungu tuishi kubwa. Haya, wewe una lipi la kusema Filipo?
Mimi ninadhani nadhani uko sahihi, na pointi ya msingi hapa kama nilivyosema, huko kote huko tulipopita, pointi hata tungeweza kujadili tu kwamba Yesu ni nani, lingeweza kujibu hoja zote, kwa sababu tutakapothibitisha ya kwamba Yesu ni yani was there a self existing personality from all eternity with the Father, tayari itatupatia concept nyingine ya uelewa kuhusu Mungu. Na then kutoka hapo sasa habari ya Roho Mtakatifu mbona itakuja tu automatically. Nadhani point kubwa ni kumwongelea Yesu, tuweze kujua kwamba Yesu nani.
Kesho.
Hapo ndio kwenye kiini, hapo ndio kwenye mzizi wa fitina. Sababu ukisema Mungu yupo
Sasa hapo kesho tunaongelea tu Yesu tu, Yesu ni nani? Yaani Yesu nani? Yaani sasa hapo utaweza kucheza katika vitabu vyote ukimweleza Yesu ni nani. Alafu kesho kutwa Roho ni nani ama Roho ni nini? Alafu tuingie kwa maswali. Haya, sasa naomba uombe alafu tumalize tufunge.
Basi shukrani sana, ninabarikiwa na tumuombe Mungu kwamba atusaidie tuweze kuelewa, kwa tuwe serious na jambo hili. Ni jambo ambalo linahusu kufa na kupona, wokovu ama kuangamia. Basi Mungu atusaidie sana, tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Kwanza tusamehe, sisi ni wanadamu ambao ni wa dhambi. Kwa sababu tu ya dhambi, hata kule kukuelewa wewe Bwana sio rahisi. Lakini tunashukuru ya kwamba ulisema utatupatia Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu kutuongoza katika kweli yote. Naomba Mungu wa mbinguni, tunakutafuta wewe, tunatafuta uso wako, jidhihirishe kwetu Bwana, nuru yako ikapate kudhihirika. Wapo wasikilizaji ambao wanatufuatilia, wengine wanaweza kuwa na ushabiki, lakini tuko serious tukijadili kuhusiana na hatima ya uzima wetu wa milele. Naomba Mungu wa mbinguni utujalie, utusaidie kuelewa pale ambapo maandiko matakatifu hayaeleweki. Asante kwa kuwa uko tayari kutuangazia nuru zaidi. Naomba Mungu wa mbinguni msaidie rafiki yangu Bwana Ndacha, endelea kuwa pamoja naye na wale ambao wanamfuatilia katika YouTube yake, endelea kujidhihirisha zaidi kwake. Ikiwa una mapenzi ya kujifunua zaidi kwake, basi jifunue zaidi Bwana.
Lakini pia nisaidie na mimi, saidia na marafiki zangu. Tunakuomba Bwana, endelea kujidhihirisha katika maisha yetu kwa uzima wetu wa milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ibaki pamoja nasi kama tulivyopanga kwamba kesho tutakuwa na kipindi kingine, basi tuwe na hicho kipindi kingine kama ambavyo Bwana utatuwezesha. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Basi shukrani sana.